Oi, what's good everybody? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, but this time tuko na Country Wizzy kutokea Konde Gang. As you know, hip hop is back. Ana jiwe lake jipya linaitwa Hip Hop, so amekuja kuitambulisha kwenye Planet Bongo na sisi tukamdaka tupige naye story moja mbili tatu kuhusu Momo Hip Hop. Congratulations mzee, ndani ya miezi 5 nimeona umeachia ngoma tatu zote umefanya vizuri.
Hey, thank you so much, bro.
Fanikiwaje?
Ni kwa kufanya kazi tu, yani kama ufanye kazi unaambiwa sasa fanya kazi na asile, so haya ni matunda ya kufanya kazi, so nadhani nimekuwa niki work hard na still na stock kubwa sana nyuma, so yeah.
Hip hop hii baada ya kuitoa feedback yake imekuwaje? Sijakusikia ukibengi humu muda mrefu. Mara ya mwisho nikumbuke kama mwaka 2015 ulivyoachia Mtaa kwa Mtaa na Jinako na hisi ndio humu umerudi tena.
Hiyo, so yeah, watu nadhani wamenimiss sana, hata ukisoma comments kila sehemu on YouTube, kila sehemu ni kama watu walikuwa wamemiss this type of music kutoka kwangu, watu walikuwa wamemiss michano yangu. Kumekuwa watu wanachana sana, lakini watu wanataka michano ya baba. Unajua baba is very special more than children, so nadhani watu walikuwa wamemiss hicho, so ni positive energy na nadhani kwa huu mapokezi yaliyotokea nawapa nyingine bonus, yani because you need this. Naona sasa wana kiu, yeah.
Namba 19 on trending, Baby ilivyotoka ilienda trending, ya na Seishei toka imeenda trending. Watu pia wanajiuliza labda Country Boy anachia madude afu yote ya moto kwa sababu Baby bado yuko kwenye chart za Bongo Flava Top 20. Ngoma tatu, hauoni labda sometime watu unawanyima ladha ngoma iendi sana unaachia dude?
Drake amechukua msanii bora wa miungo 10, miungo yote, yani Billboard pale, kwa sababu amekuwa akiachia ngoma nyingi na amekuwa akiingiza ngoma nyingi sana kwenye charts. Manake yeye amekuwa msanii bora wa all time, yani ni all time artist kwa sababu ame work hard na amehakikisha ana release ngoma nyingi kwenye kazi zake. So na mimi pia I wanted to be that way. So lazima ni release ngoma nyingi, lazima nifanye kazi nyingi ili niweze kuwa mkubwa. Uwezi ukasema tu kama nitoe ngoma moja niachie miezi 8 ndio nitoe nyingine. Huwezi kuwa mkubwa. Yeah.
Mtu akikuuliza Country Boy, unahisi hip hop ya Country Boy na wasanii wengine inatofautiana zaidi kwenye nini?
Kwenye kila kitu, kuanzia jinsi ambavyo na flow, jinsi ambavyo naonekana, jinsi ambavyo ukimuona, ni ukimwangalia Country Wizzy unaona sasa hii ni kama mbele. Huo ni bongo kabisa, you don't see the picture ya bongo, sababu visualize yangu nilitaka nitengeneze mziki wangu wa bongo niupeleke international, like for real, kuanzia muonekano wangu, jinsi ambavyo na portray mziki wangu unafanana na mimi, yani unafanana na hata wale watu ambao unaweza ukawa imagine katika type hii ya mziki. Utamwona Lil Wayne ndani yangu, utamwona Wiz Khalifa, utamwona Migos, because nimeweza kujidivert mziki wangu. Yeah.
Nimekusikia mko mnaongea masuala ya fashion kidogo ndani mule, umevaa sana Mnyamwezi, unapendeza. Nataka niambie juu mpaka chini kwanza, shilingi ngapi umemaliza?
Hii t-shirt ni euro 120. Boxer nimevaa euro 20. Hii nimenunua Bongo. Unajua tena hii tusi discuss. Wewe hii socks from Germany. Umeelewa eh? Nimeagiza euro 10. Hizi raba nimenunua Moshi kwa mshikaji wangu anaitwa B-Boy, nimenunua 180,000. Yeah.
Kwa amna kama ngapi, milioni ngapi zimeondoka?
Ah, milioni haijafika, lakini piga mahesabu bro, wala milioni haijafika. Yeah.
Hii ni comment ya wakazi kutoka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, anaandika Konde Gang huwa wananiheshimu sana and I appreciate them for that. Natamani wazingatie hili. Country Wizzy ni almasi with unlimited potential. Wawekeze zaidi kwake with agents na hawatojutia.
Ubaya kwa sababu sidhani kama amecurse au ametukana au ameongea kwa ubaya, ni mawazo yake yeye kama mtu ambaye anapenda anachokifanya, ameona au amewaza kwamba okay, Country namuona kwa jicho hili. Mimi naona kwa jinsi ambavyo nimemuelewa ni kwamba anatamani Country Boy ambaye yuko sasa hivi awe more than huyu ambaye sisi tunamuona sasa hivi, yani tusiridhike naye. So pengine awe mkubwa zaidi, which is positive, like tutakuwa pengine tuongeze nguvu zaidi. Haimaanishi kwamba nguvu haipo, lakini pengine anatamani kuona labda pengine tunafika kwa haraka nje, wapi, dunia nzima. He picture me in a worldwide session, like mimi naweza nikacover dunia nzima kwa ajili ya muziki wangu na jinsi ambavyo najiweka, so it's big and nime appreciate na nimemcheki nikamwambia yes, kwa sababu ni mawazo na yeye pia anafikiria ni kitu kizuri kuliko angesema kwamba Country Boy hajui muziki. Automatically ningesema da bro, kwa nini lakini ameongea kitu ambacho pengine anatamani kuniona, is good because angeamua kujifikiria yeye, lakini kama ameweza kunifikiria mimi, manake I salute and I appreciate, so nashukuru.
Inatafsiri nini kwa wasanii kama wale wakubwa bado wanakupa ushauri kama huyu Country Boy kufika ambapo wao wanatamani na wanaamini katika uwezo wako?
Inanipa nguvu na kuamini kwamba nachokifanya ni kizuri na ni kikubwa na safari yangu ni kubwa. Yani naweza nisirizike kwamba mimi naweza nikajisi nimemaliza because I'm big, lakini wao wanatamani kuniona katika picha ya nje zaidi ya hapa ambapo nipo, so inanipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi na kuhakikisha kwamba tunafika malengo na won't let you down because mimi pia ndoto yangu ni kuwa msanii mkubwa, kutengeneza hii Tanzania yetu ikawa ni Tanzania ambayo ina wasanii wa rap ambao wanajulikana na kina Drake, wakina Lil Wayne, everybody, BET, MTV, Grammys, everywhere, everywhere. Like tuna rappers kutoka Tanzania sababu hakuna rapper yoyote tangu mziki wetu tukawaona sio ameenda BET. Yeah, so it's a blessing. Yeah.
Swali la mwisho, hii ni challenge. Nitakutajia msanii utakuwa unamdefine wewe unavyojua au sifa yake yoyote ambayo wewe unaifahamu. Sisi hatuifahamu labda. Tunaanzia hapa pale kwako Konde Gang, tunaanza na Harmonize.
Harmonize ana kipawa. Unajua maana kipawa? Yeah, ana kipawa.